Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. As'alu Allaha mawla al-karim kama jama'ana fi baytin min buyutihi an yajma'na fi jannati al-firdausi wa riyadhiha ma'a sayyidil kulli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, atupe ukaribu wa kuwa pamoja na Bwana Mtume kesho peponi katika Jannatul Firdaus inshallah. Ubashirukum ya ikhwani, nakupeni habari njema ndugu zangu kwa kikao ambacho tumekaa. Kikao hichi kinaweza kikaonekana ni kikao cha kawaida, lakini tasmia ya Bwana Mtume kukuita kikao hiki kakiita bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, raudha min riyadil janna. Kikao hiki na vikao vinavyofanana na kikao hiki Mtume alivipa jina ya mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Akasema alayhi salatu wassalam, idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mtakapo nafasika mkapita katika vikao miongoni mwa mabustani ya pepo, basi kuleni matunda yake, chumeni matunda yake. Mkipita katika mabustani ya peponi, chumeni matunda yake. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume, wama riyadul janna, ni yepi hayo mabustani ya pepo? Maanake tuko duniani bado. Akasema Mtume, hilaqu dhikri, vikao ambavyo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tumeanza na dhikri kubwa ambayo ni Qur'an kutoka kwa kijana wetu. Mwenyezi Mungu ampe siha na afya na wawe wengi mfano wa huyu. Hiyo dhikri hiyo inafuatana na dhikri nyingine ambayo ni hii ya kukumbushana miongoni mwa maneno na historia ya yule aliyeteremshiwa dhikri ambaye ni Bwana Mtume Muhammad. Na Mwenyezi Mungu awabariki walioandaa muhadhara huu kwa ajili ya kuadhimisha shakhsia hii kubwa ambayo haijapatapo kuonekana katika ulimwengu, shakhsia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wengi wanauliza, kwa nini mazazi yake? Kwa nini kuzaliwa Mtume? Kwa nini Waislamu wanataharak kwa Rabiul Anwar? Naam, kule kuzaliwa kwake ndio shina la kila kitu. Hata hii Qur'ani kama ingelikuwa hakuzaliwa, ingelikuwa hakuteremshiwa kwa sababu hayupo. Na ingelikuwa ile hijra tunayoizungumza, kama hakuzaliwa asingehama kwa sababu hakuzaliwa. Ile safari ya Isra na Miraj, kama hakuzaliwa pia isingekuwepo. Ile hija alohija tukaiita sisi hijjatul wada, kama asingezaliwa ingekuwepo. Kwa hiyo jungu kuu la kila kitu ni mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapomzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna haja ya kutaja vitu vingi na miujiza mingi. Wenye kusema wanasema lau ingekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja na muujiza wowote isipokuwa ile sura yake Bwana Mtume ingetosha. Yani kitu cha kukujulisha kwamba yeye ni mtume kweli. Miujiza ingelikuwa hakuja nayo mtume, pamoja na kwamba yapo mengi, moja ni Qur'an. Ingelikuwa hakuna miujiza isipokuwa sura ya mtume, Ya kuonyesha kwamba yeye ni mtume kweli ingelitosha. Wenye kufuatilia sira ya bwana mtume, alipofika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitokezea Mayahudi wakadadisi kuhusu hujaji wake mtume. Huyai ibn Akhtab na kaka yake, baba yake Safiya aliyekuwa baadaye mke wa Mtume Muhammad, mama wa waumini wote. Huyu Yahudi alikwenda akamwambia, subiri nikamtizame huyo Muhammad yukoje, ndiye yule tunayemfikiria tuliyemsoma. Akenda akatizama, akamuona, alafu akarudi kupeleka feedback ya kile alichozungumza na mwenzake. Kabla hajarudi mwenzake akamuuliza swali, ahuwa huwa, je, ndiye ulivyomuona? Make Mayahudi walimjua mtume katika kitabu cha Taurat na Injili, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad yarifunahu kama yarifuna man abnaahum, wanamjua kama walivyokuwa wanajua watoto wao, kwa sababu alama zake zote zimetajwa. Kwa hiyo anakwenda kumdadisi akijua sifa zake zote, kwa sababu mshaziona katika vitabu vya kale. Sasa mwenzake anamuuliza, ahuwa huwa, ndiye kweli? Jibu lake lisikilize, anasema inna dhalika alwajh laysa biwajhi kadhab, ule uso nilouona si uso wa mtu muongo. Uso peke yake ulimtosha huyu bwana, kwa sababu kuna sura ukiziona tu zitakupa habari, zitajieleza. Hayya Allahu alwujuha hadhihi alwujuha an-nayyira, Mwenyezi Mungu nyuso hizi zilizoko hapa mbele azitie nuru, ziwe wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Nimepewa anwani ya mada ujana wa Bwana Mtume Muhammad na kwa nini aliitwa As-Sadiqul Amin. Hii ni mada pevu kwa mtizamo wangu, inahitaji at least wiki nzima niwe ni mwenye kuizungumza kidogo kidogo. Kuifupisha katika muda wa saa au dakika 45 naweza mimi mwenyewe msinifahamu nimesema nini, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala tumuombe Mwenyezi Mungu tupate kuzungumza kile tutakachojaliwa kukizungumza katika ujana wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa nini akaitwa As-Sadiqul Amin. Ndugu yangu, Mtume ni muhimu sana tumjue, kwa sababu tusipomjua hatutomthamini. Waarabu wanamsema, wanasema al-insanu aduwwun lima yajhaluhu, binadamu huwa ni adui kwa kitu asichokijua. Kile ambacho hukijui, hukifahamu, daima utakipiga vita, lakini kwa sababu ukikijua thamani yake, umuhimu wake, ndipo utakapokipa ile heshima yake. Kwa hiyo sisi kumjua mtume ni wajibu wetu. Wale wanaomsema sema mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya hawajamjua, lakini mpaka makafiri waliomsoma mtume walimjua mtume na wamemzungumza vizuri. Sitaki tuende huko, tuingie katika ujana wa Abdullahi ibn Abbas, baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib. Siku aliyozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Abbas anasema wulida makhtunan masruran, mtume alizaliwa akiwa tayari ameshafanyiwa tahara, ameshakatwa ile circumcision tunayofanya kutiwa tahara tunaita kwa Kiswahili. Masruran, masruran yani sio mwenye furaha, masruran ameshakatwa kitovu chake. Kwa hiyo hii peke yake ni indication kwamba kukua kwake, kuzaliwa kwake, kila kitu chake Bwana Mtume kilikuwa sio kitu cha kawaida kama watoto wengine. Wulida makhtunan, khitani ni kukatwa sehemu ya nyama iliyozidi Katika utupu wa mtoto wa kiume, masruran, kukatwa kitovu. Fakana Abdul Muttalib yaqul, maneno hayo utayapata katika kitabu cha Sifatu Safwa. Abdul Muttalib alikuwa akisema kati mtume mjukuu wake. Abdul Muttalib ndo mjukuu, ndo babu wa mtume. Mtume ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Akisema mjukuu wangu huyu mleteni, mleteni mjukuu wangu. Inna ibni hadha sayakunu lahu sha'nun, mjukuu wangu huyu, mwanangu huyu atakuwa na jambo kubwa siku za usoni. Inna ibni hadha sayakunu lahu sha'nun min ash-shu'un, atakuwa na jambo miongoni mwa mambo makubwa. Fakana lahu sha'nun, basi akawa nalo jambo kubwa. Harakati zake, namna anavyokuwa kuwa kwake na namna alivyo mtume, mazingira yake yote yalikuwa yakimpa habari mapema babu yake Abdul Muttalib. Alivyozaliwa, naika mikono chini akitizama juu, kana mtu ishara anataka kusujudu. Akilala na wenzake, wadogo wenzake, watoto wenzake, wale watoto wanakuja asubuhi. Kawaida yetu tukiamka macho huwa yametoa uchafu katika sehemu zake. Macho ya mtume alikuwa hayatoi uchafu, alikuwa akija uso wake una nadhara, ni msafi, alayhi salatu wassalam. Sasa kuna vitu vinamsukuma Abdul Muttalib, sayakunu lahu shan, atakuwa na mambo huyu, atakuwa na jambo kubwa, kuna kitu kinakuja, kuna maandalizi fulani yanakuja. Ndio ilimpelekea kutamka yale maneno katika kasida maarufu, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam at-tayyib al-ardani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni kasida maarufu. Qad sada fil mahdi ala alghilmani u'idhuhu bilwahidi dhil arkani. Tulipokuwa watoto kama huyu tu tukiimba sa alhamdulillah alladhi a'tani hadha alghulama tayyib al-ardani. Hizi ni vitu ambavyo watoto wadogo leo hawana, maskini. Sijui ni kwa sababu ya lile wimbi la bid'a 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 bid'a, I don't know, zimeathiri kila sehemu, lakini vitu kama hivi watoto wadogo wanavyo. Akitajwa Bwana Mtume, wanazo madhi za Mtume Muhammad tayari katika maisha yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujana wake. Ma arwa'u, ni uzuri ulioje wa ujana wa Bwana Mtume. Mmoja katika kitabu Siyar anasema utakwenda katika angle gani wewe katika maisha ya Mtume usimpate kwamba Mtume ni kigezo chako? Idha kunta shaban faqudwatuka Muhammad, ukiwa kijana kibarobaro kigezo chako ni
Mwenyezi Mungu kajalia huyu mtume kwenu nyinyi ni kiigizo chema, mnamuiga yeye. Sasa vijana tuna kigizo katika shababi ya mtume. Mtume aliishi vipi? Kwanza hizi harakati harakati hizi za maisha zote zilimpata, kakuwa akiwa yatima, kawakosa wazazi wake katika early age kabisa. Baba kafa akiwa ndani ya tumbo la mamake, hajazaliwa. Mama kafa mtume akiwa na miaka 6, katika riwaya ya miaka 4, akalelewa na ami yake. Kulikuwa kuna ufukara mkubwa kwa ami zake, lakini miongoni mwa baraka zilizoonekana katika utoto wake, alipomchukua tu mtume akawa anakaa naye akimlea pamoja na watoto wengine, kukaanza kupatikana baraka. Wale watoto walikuwa hawashibi kwa chakula chochote, kwa sababu Abu Talib alikuwa na watoto wengi. Lakini alipokuja mtume wakawa wanakula chakula kile kile, lakini wote wakishiba kwa baraka ya Mtume Muhammad. Siku walikuwa kila chakula peke yao wanaondoka na njaa. Akiwepo mtume katika sahani wanashiba wote, mpaka walikuwa hawataki kula peke yao, lazima mtume awepo. Wewe uliona wapi watoto aina hiyo? Watoto wanakuambia bwana, sahani peke yangu, hataki hata mwenzake ashirikiane naye. Leo wanamtafuta njoo njoo njoo, ili kuwe na baraka katika chakula cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ujana wake alichunga mbuzi.
Uliwahi kuchunga mbuzi? Bado. Naogopa msikiti mzima vijana watasema bado. Ataenda kuzichungia wapi hizo mbuzi? Ziko wapi hizo mbuzi? Lakini Mtume anasema ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanam. Katika hadithi sahihi kaisimulia Abu Huraira, imepokelewa na Imam al-Bukhari, ma min nabiyyin, hakuna mtume yoyote illa waqad ra'a al-ghanam, isipokuwa alipitia shughuli hizi za kuchunga mbuzi. Mimi alhamdulillah imechunga mbuzi. Sasa kuanzia kesho naweka tafute mbuzi uchunge chunge, kwa sababu kuna durus. Aliwahi kusema Bwana Mtume, ahlul ibli, watu wa ngamia, ahlul kibri wal khuyala, katika hadithi ya Musnad al-Imam Ahmad, baadhi ya wengi wenye kiburi ni watu wenye kuchunga chunga ngamia, ibil, ndo majivuno na kiburi. Lakini ahlu sha, wenye kuchunga mbuzi, anasema ahlu sakinati wal waqar, wana utulivu na waqar. Na yeye amechunga mbuzi Rasulullah, na si yeye, tuna mitume wengi. Takriban mtume katika hii hadithi anasema ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanam. Kuna mambo mengi yanapatikana kwa watu wenye kuchunga mbuzi. Ulama wanasema ukichunga mbuzi kuna faida nyingi. Miongoni mwa hizo, una siasa maalum unayoweza kuivaa katika desturi ya akhlaq zako. Unawachunga chunga, unawachunga chunga wote, unawapeleka, unawarudisha, unawapeleka katika chakula kizuri, unawarudisha, unawapa maji, unaona kila aliyevunjika mguu unamfunga funga. Kuna kitu wa Kiswahili wanaita mbamba, unamfunga ile, unaona saa nyingine anaongea na mbuzi, we mbona unanishughulisha leo hivi, umeamka vipi wewe? Anazungumza na mbuzi. Sasa mtu anazungumza na mbuzi na anamsikia. Je, akizungumza na watu wasimsikie? Siasa ya kuwapeleka kuwachunga chunga mbuzi watano tu mpaka wakubali wote wawe kitu kimoja ni kubwa sana. Unawapeleka unawarudisha, na wachunga wamezoea. Anamuita, unaweza kuona anamuita njoo njoo njoo, anakuja. Kazoea mpaka lugha, analomwamrisha nafanya. Mchunga mbuzi huwa na huruma sana, huwa na huruma sana kutokana na mazingira ambayo anayapata na wale mbuzi anaowachunga. Basi vyote hivi alikuwa navyo Bwana Mtume Muhammad. Sasa katika maisha yake alichunga mbuzi. Katika suala ya hadithi aliulizwa aliposema ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanam, qalu ya rasulallahi hatta ant, mpaka wewe pia? Asema naam, kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makka, nilikuwa ninachunga mbuzi kwa pesa kidogo kwa watu wa Makka. Alichunga mbuzi mtume wetu Muhammad. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya akiwa kijana, alipitia pitia mengi, lakini yote ni mazuri. Hakupita hata pahala pamoja mtume akawa amepinda katika akhlaq, hata ya maneno kutoka katika kinywa chake. Maneno yote alikuwa akiyasema mtume ni maneno yaliyo sawa. Hutomsikia mtume ananukuliwa tusi alilomtusi mtu, kumkosea adabu na heshima mtu mzima, kufanya yasiyofaa katika jamii, kusemwa kwa kitu ambacho sio kitu cha ubinadamu na murua. Sifa zake zote zilizokuwepo katika maisha yake aliyokuwa akiishi mtume zote ni auswafun hamida. Kwa hiyo alikuwa ismun ala musamma, jina lake mtume ni Muhammad. Muhammad maana yake kwa mambo mengi ya kheri ayafanyayo atakuwa anasifiwa sifiwa kila wakati. Kwa hiyo hili jina tu, na Waarabu walikuwa wanapeana watu majina wakijua kwamba likulli shakhsin min ismihi nasibun, kila mtu huwa ana sehemu katika jina lake. Ndio utapata majina ya Waarabu mengi mengi yalikuwa yana maana na yanatisha. Utasikia Mwarabu anaitwa Sakhar. Sa Abdurrahman ibn Sakhar, Abu Huraira babake anaitwa Sakhar. Sakhar maana yake ngome, jiwe. Uqba, jiwe lenye kuteleza. Murra, uchungu.
Mara nyingine utasikia Hajar, si unasikia bin Hajar, jiwe. Na mara nyingine utasikia Asad, simba, Sinan, upanga. Yote ni majina hayo. Mpaka mmoja aliwauliza, nyinyi Waarabu, limadha tuhsinuna asmaa abidikum wa tusiuna wa tuqabbihuna ila asma'i abnaikum, kwa nini majina ya watoto wenu ni mabaya lakini majina ya watumwa wenu ni mazuri? Utasikia mtoto mtumwa anaitwa Hassan, mzuri, Hussein, vitu kama hivyo. Mbona watumwa wenu majina yao mazuri lakini watoto wenu majina mabaya? Wakasema nahnu nusammi auladana liadaina, sisi tunawaita majina watoto wetu kwa ajili ya maadui zetu. Wanusammi abidana lana, na tunawaita majina watumwa wetu kwa ajili yetu, kwa sababu wanatutumikia, na watoto wetu kwa ajili ya maadui. Sasa hata tukimpeleka mtoto kwenda kupigana na adui, akiuliza tu jina lake anaitwa nani, utasikia anaitwa Jiwe. Anakwenda kupambana na jiwe. Yani psychologically lile jina linammaliza. Sasa anakuja nani? Anakuja kalb, oh, atatutafuna. Anakuja Asad. Ndo mantiki ya majina yale. Kwa hiyo jina lenyewe linakupa ishara. Sasa Mtume Muhammad hakuitwa katika majina yale, yeye kaitwa Muhammad. Alipoulizwa Abdul Muttalib, limadha samaitahu Muhammadan? Qala samaituhu Muhammadan liyahmadahu ahlu samawati wal ard, nimemuita Muhammad ili wapate kumsifu wa mbinguni na ardhini, vitendo vyake vizuri. Kwa hiyo mtu yeyote hapa aliye na jina la Muhammad aliheshimu sana jina la Muhammad, na ndio maana wazee wetu zamani walikuwa hawapendi kumpa mtoto jina la Muhammad asije akalikosea adabu. Ni aibu kumwona Muhammad analewa, hujalitendea haki jina la Muhammad. Fanya kazi kama alizokuwa akizifanya Mtume Muhammad, kwa sababu umebeba jina lake. Ndio maana wazee wanakubadilisha na kutoa Muhammad, kwa sababu wakikuita Muhammad na ukawa huna vitendo vya Muhammad utakuwa unalikosea jina hili. Nenda katika utaratibu wa jina lile lile. Sheikh Muhammad ananitizama sana hapa naona, lakini mashallah yeye Unguja nzima wanamjua yeye katika kusuluhisha. Mimi namhurumia sana katika suala la kusuluhisha watu waliogombana, maana hakuna kazi kubwa kama hii. Ndio maana ikasema katika Qur'an, la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'ruf au islahin baina nnas. Halali maskini, kila mmoja anamfuata yeye. Basi ndio ilikuwa kazi ya Mtume Muhammad, miongoni mwa kazi zake. Nasema dini ni kuamrisha watu, kuwakataza watu, kuwaunganisha watu, kuwapatanisha watu. Yeyote yule aliyekuwa na jina lake liwe na maana, lina reflect kile kitu alichokuwa akikifanya yule bwana au jina lenyewe tafsiri yake. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni binadamu, lakini sio kama binadamu wote. Ndio utasema katika sira, basharun la kal bashar, inma ana basharun mithlukum, lakini yuha ilai. Hakuna mtu yeyote ambaye anapata wahi kutoka kwa Allah isipokuwa Mtume Muhammad, na ambaye amechaguliwa kuwa mtume. Mara nyingine alikuwa akitaka kufanya miongoni mwa mambo wanayoyafanya vijana, lakini Mwenyezi Mungu alimkinga akampa isma, hakuweza kulifanya lolote miongoni, hata lile jambo ambalo akisikia pengine watu wanakesha hapo jirani, kuna harusi, wanasikia midundo midundo labda ya dufu au kuna kitu kinachoimbwa katika nyimbo na mashairi, anataka kwenda kusikiliza au kutizama. Akifika analala mpaka kuna kucha, jua linampiga, anaamka, watu wote wamesambaratika, wameondoka. Alikuwa Allah anamkinga hata ya mambo madogo madogo yale ya vijana vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuyafanya wala kukutana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya ujana, miaka 13, alikuwa tayari anajua majukumu yake, tayari ana mashrui na project, tayari anajifunza vingi.
Alisafiri kwenda Yemen akiwa na umri wa miaka 13 na ami yake, na alimwambia hasa, nichukue katika biashara na mimi nijifunze namna ya watu wanavyotafuta riziki. Mtume hataki kumtegemea mtu, anataka na yeye awe ni sayyidu nafsihi kabla ya kuwa sayyidu wa watu wote, ambaye hili halina muhali. Akenda Yemen na ami yake, akenda na Syria, Sham. Safari zote hizi alienda Bwana Mtume, na sira inazungumza. Akaenda katika kipindi, miongoni mwa vipindi alivyokwenda Syria, yule rahib Bahira au Buhaira alivyokuwa anawaona msafara huu, akamtambua, akamwambia ami yake rudi naye. Bado alikuwa mtume ni mdogo, miaka 13, 14, bado katika sinni albulugh ile ya kukaribia. Anakwenda katika biashara, anajifunza. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hicho cha ujana wake tayari alikuwa akishasifika na sifa za as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Sifa ya ukweli miongoni mwa hadithi zinaashiria kwamba sifa ya uaminifu ni katika sifa zitakazotoweka mapema kabla ya sifa nyingine zozote. Inna awwala ma tafqidunahu min al-awsaf wa min al-akhlaq al-amana. Kitu cha kwanza kitakachotoweka na kukimbia katika maisha ni sifa za uaminifu. Anasema Mtume, itakuja kuwa wakati watu wanazungumza kama hadithi, laqad kana fi bani fulan rajulan aminan, kwa ukoo fulani alikuwepo mtu fulani alikuwa mwaminifu, hawapo tena. Na kwa kweli ukichunguza sana sababu ya Mtume kuitwa as-sadiqu al-amin, utapata ni yale yale malezi aliyokuwa kuwa nayo kutokea mwanzo, kwa sababu huwezi kuwa mkweli kama si mwaminifu, na huwezi kuwa mwaminifu, lazima utakuwa mkweli. Ni sifa zinaandamana. Na watu wengi tukizungumzia ukweli na uaminifu au uaminifu, tayari wao wanakwenda kwenye hela, kwamba uaminifu tu ni mtu kaachiwa milioni 5, kaambiwa zipeleke pahala fulani, akazipeleka. Uaminifu ni somo pana na ni mzito. Ndio aya za Qur'ani zinasema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Jawabu, hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Aliyeibeba hii amana ni mwanadamu. Sa amana ni kitu gani? Amana ni amana, mali ni amana, amana kubwa ni dini. Hii dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi katika mabega yetu kwa kupitia mtume wetu Muhammad, tunavyoichunga kama hivi, watu wakasema tuwekeni mihadhara kwa ajili ya kuwafundisha watu dini yake. Hii ni kuchunga amana. Ukienda msikitini ukiswali kila siku rakaa za sala zinazostahiki na vipindi vyake, unaichunga amana. Ukifunga unaichunga amana. Ukienda hija umeichunga amana. Nyumbani ukiwalea watoto wako kwa malezi ya Kiislamu umechunga amana. Ukikaa ukijichunga na uchafu umeichunga amana. Ukijistiri wewe mwanamke wa Kiislamu umeichunga amana. Ukienda kusoma umeichunga amana. Ukisomesha umeichunga amana. Ukichunga amana umeichunga amana. Ukichunga ahadi unazotoa umeichunga amana. Ukitoa ahadi usipotimiza ahadi zako umeivunja amana, wala hujaichunga amana. Kwa hiyo utakuta amana, uaminifu ni jambo kubwa, na kila kitu tunachokifanya ni amana. Leo nilikuwa nazungumza na ndugu zangu kuhusu ndugu yetu Mzanzibari aliyepata Nobel Prize ya literature. Sasa ikaja mambo ya uandishi. Hata uandishi ni amana, wawe waandishi wa magazeti, hata hao wanaochukua video ni amana. Unachokichukua na unachokirusha ni amana. Kile unachokiandika katika magazeti, katika makala ni amana. Ndio mshairi akasema, ma min katibin illa sayafna wa yubqi dahru ma katabat yadahu, hakuna mwandishi wowote na Anasema mwandishi yoyote yule ambaye ataandika kitu, yeye ataondoka, ulimwengu utakibakisha alichokiandika, utaondoka. Ni waandishi wangapi wameshakufa, tunasoma sasa vitabu vyao. Sema ma min katibin illa sayafna wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu. Sasa anasema fala taktub yaminuka ghaira haqqin, usikubali mkono wako wa kuume ukaandika isipokuwa haki. Yasurruka yauma alqiyamati an tarahu, siku ya Kiyama ukionyeshwa ulichokiandika iwe kinakufurahisha, kwa sababu ni amana nayo. Sio uandike uwe unachochea watu, sio uandike uwe unafanya vurugu, uandike mambo ambayo hayana maana ya kupoteza watu. Andika kitu kwa sababu ni amana. Elimu uliyopewa ni amana, usiwapoteze watu kwa elimu yako. Wapeleke watu vizuri kwa siasa nzuri. Cheo ulichopewa, kama we ni rais, ni waziri, ni kiongozi yoyote, hata wa chini, kama ni sheha, kama ni diwani, kama wewe ni mbunge, kama ni wakilishi, chochote, cheo ni amana. Ukikichunga cheo ulichopewa, umeichunga amana. Ukikitupa, umeitupa amana. Kwa hiyo mtume alipokuwa anachunga amana akaitwa as-sadiqul amin, na mitume wote walikuwa hivyo. Mtizame Nabii Yusuf alipoona mambo yanakwenda sivyo ndivyo pale Masri, alitamka mwenyewe akamwambia mfalme, ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun, mimi nahifadhi haya mambo, tena ni mjuzi, ni mwaminifu. Mwache Nabii Yusuf, mwangalie Nabii Musa alipokwenda kuchunga chunga, alipokuwa anafukuzwa akaenda pahala akawasaidia wale watoto wa kike wawili. Wakarudi nyumbani wakamwambia baba yao, tumepata mtu mzuri mwema ametusaidia. Baba akasema kamwiteni. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Akamwambia baba anakuita, akamwambia twende. Wakati wanakuja, Musa hakukubali kuwa nyuma ya binti yule wa kike, wakawa wao wawili, na Musa hapo hajaoa, ni mtu rijali amekamilika. Akamwambia binti, siri warai wala tamshi amami, njoo uwe nyuma yangu, usitembee ukiwa mbele yako. Wala rubbama laiba alhawau bithaubiki fa ara ma la uhibbu an ara, usije upepo ukapeperusha nguo zako nikaona vitu ambavyo mimi sitopenda kuviona. Sasa ukipotea njia, sasa wa idha raaitini dalaltu tariqa farmi amami bilhasa, kiona napotea njia japo jiwe nitupie nitafahamu, lakini uwe nyuma yangu. Angalia hijabu hiyo, usiwe mbele yangu. Wamefika mpaka kwa baba. Baba amefurahi kumwona Nabii Musa amekuja, akamwambia neno zuri. Sikiliza neno alilomwambia, nataka nikuozeshe mmoja katika binti wangu wawili hawa. Aliyemfungulia hayo ni nani? Ni mtoto wake wa kike. Kamwambia, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawi alamin. Ya Rabbi, mpe kazi ewe baba huyu, hakika mfanyabiashara bora awe na nguvu na awe mwaminifu. Mfanyabiashara yoyote akikosa sifa ya uaminifu hafai, atauza mpaka watu huyo, kwa sababu amekosa al-amana. Kwa hiyo baba akaona mbali zaidi ya hiyo, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda binatayya hatain, kwa sifa ya amana. Kwa hiyo kila mtume alikuwa na sifa ya sidqi wal amana. Kwanza anasema kweli, alafu alikuwa mwaminifu. Nabii.